Waislamu kote duniani wataadhimisha sherehe za Eid-ul-Fitr siku ya Jumatatu baada ya kukamilika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waumini wa dini ya Kiislamu wanatarajiwa kujumuika pamoja msikitini na pia katika maeneo ya wazi kote duniani kwa sala maalum ya Eid. Hapa nchini Kenya, wafanyi biashara jijini Nairobi, Mombasa na pia kwenye miji mingine muhimu walishuhudia kunawiri kwa biashara zao, huku Waislamu wakijiandaa kwa siku hiyo muhimu katika kalenda ya Uislamu.
Jamii ya Waislamu humu nchini itaungana na wenzao kote duniani wakati wa sherehe za Eid zilizoratibiwa kuadhimishwa tarehe 2 na 3 mwezi Mei kwa kutegemea kuandamwa kwa mwezi hii leo Jumapili jioni baada ya kukamilisha mfungo wa siku 29 hadi 30. Muda huo umemalizika kwa kushuhudia haraka za kibiashara na faida kwa wafanyi biashara wengi, huku familia na pia wageni wakifika madukani kujinunulia bidhaa za chakula na pia mavazi. Katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi kulikuwa na pilkapilka huku na kule, huku Waislamu wakijinunulia bidhaa za chakula na nyinginezo kama sehemu ya maandalizi ya sherehe za Eid. Wafanyi biashara wakiupongeza mwaka huu kwa kulinganisha na mwaka uliopita, wakisema janga la COVID-19 na kufungwa kwa baadhi ya maeneo humu nchini kuliathiri sherehe za Eid hapa nchini.
Biashara iko sawa, nimeuzauza, ni zile tu changamoto za hapa na
Biashara ko chini, lakini ko chini sana, si kama mwaka ile.
Si mbaya, unajua saa hii ni mfumo wa sikukuu na wanafungua kesho, so leo biashara si mbaya.
Biashara iko si mbaya na sio mzuri, lakini ni at least niko sawa.
Wengine bado wakielezea shaka zao kwamba hali ngumu ya kiuchumi imefanya maisha yawe magumu kwa wananchi wa kawaida.
Biashara kwa wakati huu iko chini kiasi, kwa sababu imekuja wakati tunarudisha watoto shule na tena kuna sikukuu ya Waislamu, so tumefinyilika sababu ya watoto kurudi shule.
Hii sikukuu hii si kama zamani. Zamani ilikuwa na do, lakini saa hizi hakuna do. Kama asubuhi nimefunga asubuhi na kuna kitu nimeuza sana yani.
Katika jiji la Mombasa, vituo vya kibiashara na pia soko la zamani la Mackinnon katikati mwa jiji hilo vilishuhudia shughuli nyingi, huku waumini wa dini la Kiislamu wakijinunulia chakula, mavazi na hata viatu kama sehemu ya maandalizi ya sherehe hizo.
Kulingana na hii situation ambayo iko sasa, mafuta yamepanda, VAT imepandishwa, importation imekuwa iko ngumu zaidi. Sasa imekuwa ni ngumu sana kwa kila kitu kimepanda bei, mpaka imekuwa hakuna kitu ambacho unaweza kununua kwa urahisi.
Jamii ya wafanyabiashara na hasa wale wanaouza mavazi wameshuhudia kunawiri kwa biashara zao, huku mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ukielekea ukingoni.
Fuel imepandisha kila kitu in terms of any item that we are selling. Kila kitu ikija saa hii inapanda, bei inakuwa ni tofauti.
Ya mwaka jana ilitupiga ni corona ikatuangusha, na safari hii uchumi ndio umekuwa mgumu sana. Tunaomba kwa serikali, tunaomba sana kwa serikali wajaribu kuangalia mambo ya patroli, at least wananchi walioko chini ambao wanalalamika wanaumia, at least na wao pia wajue wanaendeleza vipi maisha.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini Wikendi.